Idara ya maafisa wa misitu inachunguza kisa ambapo watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi huku wengine watatu wakijeruhiwa katika patashika iliyojiri eneo la Msekekwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Maafisa wa idara ya misitu wanadaiwa kuwafyatulia risasi waandamanaji baada ya wao kuwazingira maafisa hao wakidai majibu kuhusu kuuawa kwa kondoo 20. Inaarifiwa kuwa kondoo hao walikuwa wanazuiliwa na maafisa wa kulinda msitu baada ya kutwaliwa walipokuwa wakilishwa maeneo haramu. Baadaye kondoo hao walipatikana wameliwa na wanyama wa mwituni. Mkuu wa idara ya misitu katika eneo hilo ameahidi kuchunguza kisa hicho na kuwachukulia hatua kali maafisa wanaodaiwa kufyatua risasi.
So watu wanakuja wanataka haki yao, wananchi wakawa wengi kabisa. So ile harakati ya kupikapika manyoa manyoa manyoa, mimi naye nilikuwa hapa kando napiga simu, kustukia mguu inakuwa choto na nikaanguka hapo hapo direct.
Kimbia kufika kwa gate nikaona watu wengi wanapiga nduru wakirusharusha mawe kidogo hivi. Kuangalia na TV, risasi tu ikanishika kwa mkono. Kabla sijafika ndani huko. Hata sijajua nini ilikuwa inaendelea huko ndani.
FS should actually take action, and not action to cover up, but action to ensure that we access justice.
Hiyo ishu ya risasi nafikiri DCI amechukua na inashughulikiwa. So ningeomba tu tupatie DCI nafasi hiyo. Kuna hizo allegations zenye zimetokea kuhusiana na ofisa wetu, tumpatie hiyo nafasi and then tuna uhakika justice itakuwa